Info Channel. Subscribe now.
Vizuri na hata watoto walioitwa juzi juzi wanacheza vizuri, wasiwe na ile wakifika kwenye box wanacheza na akili za mashabiki, wanacheza na akili za hapa nitaonekanaje, yaani tu wako vizuri.
Okay, tukimwangalia Metacha Mnata na Aishi Salum Manula, unadhani kutokuwepo kwa Aishi Salum Manula, Metacha huenda akaenda kumpokonya namba Aishi?
Hawezi, na ndio maana sio Yanga walimuacha, kwa sababu wewe uwezi eti kipa unaacha unafanya hivi. Kwa nini usipush hivi kwa nguvu hivi? Unafanya hivi nini? Sasa jenge kwa mashindano makubwa hapa. Sasa hivi tungekuwa tupo wapi? Penalty ndio vile, yani ingekuwa hamna kitu. Labda angekopo Manula penalty, najua tungeenda penalty tungekuwa tumetoboa.
Mbona umeanza kwa kucheka baada ya kuzungumzia Metacha kabisa?
Metacha. Metacha mimi namvumilia sana. Sasa mke wangu hawezi kuvumilia. Metacha golikipa mzuri, sema sasa anacheza na mashabiki, kuna kitu kinamuumiza kisaikolojia. Baada ya kumtoa Yanga, Metacha bado ana mawazo yale ya kutoka Yanga. Hiyo aache nayo kwamba ushatoka Yanga sasa hivi daka tafuta timu, unaweza kwenda hata Ulaya Metacha. Metacha bado mdogo, umri unamruhusu na golikipa mzuri, sema ile achane nayo ile akili ya kuwa Yanga mpaka sasa hivi. Unaweza kuchezea, kuna magolikipa wazuri, Msheli Suka toka Mtibwa. Mtoto mzuri tu katoka Mtibwa kaja sasa hivi karudi Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo unaweza wewe yani kuchezea Yanga ama kuchezea Simba haimaanishi wewe ndio mzuri zaidi ya mwenzio. Metacha ni mzuri japo anachezea Polisi. Sasa wewe Metacha yani kubali kwamba mimi nipo Polisi afu mimi mzuri. Umeona Msheli yule pale mzuri sasa hivi. Kwa hiyo sasa hiyo yeye akilini mwake aitoe kwa Yanga. Yanga Afrika ni klabu kubwa, lakini kama umeondoka klabu kubwa basi pumzika fresh, asahau yote, ganga yajayo.
Kulikuwa kuna umuhimu labda kwa performance aliyoionyesha leo hii, ni heri angestahiki ama tungemuona tu labda tungetarajia kipindi cha pili golikipa kumuingiza Abdultwalib Msheri?
Yaani likopo la muhimu sana kumuingiza Twalibu Msheli. Yaani kama mimi ningekuwa kocha, hii si mechi ya kirafiki, si umetoa wachezaji wengi. Msheli pale kipindi cha pili ilikuwa bidi adake. Yaani haina uchawi wala nini, unamuita nani Metacha njoo nje, Msheli muangalie Msheli anavodaka. Sababu Msheli mtoto mdogo afa anadaka kama ulimbo, yani mtoto mzuri kwa kudaka. Wewe achana naye tu mtoto.
Lakini tukimwangalia ametoka Mtibwa hajafungwa ya ligi mpaka sasa hivi NBC, lakini tukimwangalia Wakongwe wamesharuhusu mabao. Vipi performance yake unaizungumzia?
Msheli Nyanda. Kinachomweka Yanga benchi pale ni golikipa yule mzoefu afu mkubwa, kaka mkubwa. Kwa hiyo lazima kaka mkubwa aanze, dogo ajifunze zaidi kwa kaka mkubwa. Ila kwamba Msheli ni mzuri. Kama vile unavyomwona Diarra. Diarra ni mzuri, lakini ni Msheli ni mzuri, lakini Diarra mzuri zaidi sababu kacheza mechi nyingi za kimataifa.
Okay, mchezo unaofuata unaenda kucheza dhidi ya Azam. Ukiwa kama shabiki wa Yanga kindakindaki, Prince Dube anarejea katika kikosi. Mnaonaje hii? Huenda pointi tatu zitakamuka katika uwanja wa Chamazi.
Mwambie Dube Sentafu sio ninja. Sentafu Mwamnyeto. Pesa.
Ati?
Sentafu atacheza Mwamnyeto sio ninja. Mpe salamu zake.
Unamaanisha nini?
Ndio huyo leo kaka mkubwa anamaliza siku hiyo. Hiyo ikimgonga hapa mgongoni Dickson Job kahamisha. So mgonge ninja hapa mgongoni, alafu makapu sijui kachelewa wapi. Hiyo haipo hivyo sasa hivi. Sasa hivi ninja Mwamnyeto, nani Mwamnyeto pale Dickson Job. Huku namba 2 Juma Shabani. Sasa utapita wapi? Tunamrudisha mtoto mdogo Faridi Musa namba 3. Huwezi kupita.
Anasifika kwa kufunga magoli ya mbali.
Nani?
Prince Dube.
Sasa mpaka apate nafasi ya goli ya mbali afu kiwenyewe Diarra. Sio nani yule. Sio yule nani golikipa wetu alienda KMC.
Nani?
Wachezaji wale unaweza tukaita makinda ambao wameitwa akina Beni, akina nani wale. Unafikiri kwenye next match kocha endelee kuwaita?
Ndio endelee kuwaita kwa sababu wanajifunza wale. Yaani kwa sababu unajua wale watu wameishi Ulaya, hawajaishi na sisi. Kwa hiyo unavyomuita kwanza hapa sasa hivi wanaika uzoeano, wameshazoeana. Kesho mwenyewe akija anamuita Mauya, si Mwamnyeto vipi? Fresh nini nini, wanakuwa wanazoeana ile. Kwa sababu mtu mgeni umemtoa kule afu unamchanganya na watu hapa, anakopo kidogo akili yake bado yani kwanza anafikiria kwanza kuzoeana, afu anafikiria mpira atachezaje. Lakini sasa hivi naona washaanza kuzoeana. Tuwaite tu hata kama wanakuja kukaa benchi au unamuingiza dakika 3, tuwaite tu, tuendelee kuwaita, ndio tunakuza vipaji.
Ndoto ya kwenda labda kombe la dunia labda tutafika kweli? Siku moja.
World Cup sisi. Ndio maana watoto naambia tuwaite hawa mpaka akija kukua sisi tunaenda kombe la dunia. Sasa hivi kizazi cha kina Boko kiishe kile.
Mpaka
Na Boko kiishe kwanza. Wataenda watu kombe la dunia, kizazi kile kikipufutika tu. Sasa Boko huko sijui Kapombe huko nini kiishe kile.
Kevin ndani kile kikiisha kile watu tunaenda kombe la dunia. Vijana tuwachukue kina Kevin John nini, tunaenda kombe la dunia. World Cup tunaenda. So Shikalo magoli ya mbinguni goli. So Shikalo yule.
Shikalo
Magoli ya mbinguni goli. Bana ana neno moja la kumalizia.
Nikizungumzia kupitia mechi ya leo, ni mechi nzuri. Sema golikipa wetu amelose sana confidence. Amelose mno confidence. Cha kufanya kama kwenye timu ya taifa kuna watu wa psychology wajaribu kukaa naye kijana. Ila nimefurahi, mpira mzuri, nimeenjoy soka. Yeah.
Gangana's Info Channel, subscribe now.